Nadhani wengi wetu umesikia na nadhani labda mlikuwa mnahofia kuniuliza hilo swali. Sasa let me yani wacha tu niongee mwenyewe. Ningependa sana muwajulishe Watanzania kwamba yule mtu sio mimi. La kwanza, naomba niwapeni evidence. Mimi nina tattoo miguuni, nina tattoo mikononi kwangu, nina tattoo mapajani kwangu, nina tattoo. So cha kwanza ambacho nataka mkijue na muwaelezee Watanzania, mimi sina account kwenye Twitter wala sijui namna ambavyo inatumika. I don't know how to use. Wewe fumba macho tu. Lakini mimi I say from my both of my hearts. Nimeumia sana kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini pia ni balozi kupitia SMAUJATA ambao ni wanapinga ukatili wa kijinsia, na nimekuwa nikizurura ama kutembea mikoani na sehemu tofauti tofauti na Mama Gwajima, waziri wa maendeleo jamii, jinsia, wanawake na watoto, hasa kwenye kuwaelimisha watoto wa kiume na watoto wa kike. Na hata juzi juzi mkiangalia kwenye Instagram yangu nilikuwa nimepita shule za Mwanza kwenda kuelezea madhara ya mitandao wanaporudi majumbani, kwa maana kwamba ukifika nyumbani endelea kufanya tuition, homeworks na kila kitu ili mambo yawe sawa. Kwa mimi kama mimi nikiwa na akili zangu timamu, nina almost miaka 44 sasa hivi. Siwezi kufanya kitu ambacho jamii yangu itakuja kunishangaa. Sio leo, sio kesho. Nina watoto wawili wa kike, nina wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wa tatu ni Sheikh kwenye msikiti huko Mbezi kwa Msuguri, ambao Jumapili tunafanya Maulid pale. Kwa hiyo muziki ni maisha yangu mengine na maisha yangu ya nje ni maisha yangu mengine. Aliyekwenda kufungua ile Twitter akajiita Aisha. Kwanza mimi sio Aisha. I am not Aisha. Ukiona sehemu yote ni Aisha, huyo sio mimi. Kuna mtu amefungua ameandika Aisha Mashauzi, alafu amechukua picha yangu ambayo ile picha nilipiga siku ya Idi mosi kabisa. Na hata ukiangalia vizuri nilikuwa naimba kaswida, ukiingia kwenye page yangu naimba kaswida na hapa nina sijida kubwa tu. Sasa akaandika kwamba hiyo video sio mimi, na ukiitaka njoo DM sijui. Nadhani nia yake ni kwa ajili ya kutengeneza viewers, kwa sababu yule sio mimi, kwa maana kwamba yule mtu mimi nilifanya juu chini mpaka hiyo video nikaiona.
Umeiona?
Ndio.
Umeiona?
Ndio. Na nilikwenda location, nipo kwenye kundi la Mawio la Gabo. Kwa tupo location, watu wakawa wanashindwa kunitazama usoni. Wanasema dada ndio yule tulomuona kule, vitu kama vijana. Kwa mimi ilibidi mwenyewe niseme, jamani mmeona connection yangu ikiwa hapo sijaiona. Kwa hiyo akatokea mtu akasema, mimi sister, watu walivyosema tu ni wewe kwenye group, niliwaambia huyu sio. Nikamuuliza, ulitumia vigezo gani kuambia kwamba sio mimi? Akamwambia kwanza nilipima mkono. Asema mkono ule dada mule ni mnene sana. Nikapili nikapima nikaangalia tattoo. Yule mtu hana tattoo. Nikazoom nikaangalia hana vipini. Mimi nina kipini mpaka kwenye fizi. Hiki hapa. Na kipini hapa, na kipini puani, na kipini mdomoni. Kwa hiyo yule sio mimi. Naomba mkanisaidie sana kunitangazia hichi kitu. Nawaomba sana. Yaani ninawaomba sana kwa sababu ni kitu ambacho nimepigiwa simu hadi na mume wa dadangu ambaye ni waziri. Akaniambia, Aisha ni wewe, inawezaje unafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo wapo watu hawaamini. Hata hapa naamini kabisa kuna wengi wao hawaamini kama anaweza kufanya kitu hicho. Lakini yupo mtu ataamini kwa misingi yake tu na namna ambavyo anataka labda anichafue. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Kaka unacheka, lakini naomba nikuombe. Tena ninakutuma wewe mwenye kepu. Muandike yule sio mimi. Aliyefungua ile Twitter account sio mimi. Mimi sina hata simu yangu nikiwa hapa hapa sasa hivi. Similiki. Ninamiliki mitandao mitatu tu: Instagram, TikTok pamoja na WhatsApp. Nimemaliza. Na hizo zenyewe nina message mpaka 200 300. Mpaka ikifika saa 8 usiku nishachomwa na mafuta we, nishaungua na ugali we. Nifike saa 8 nasinzia ndo najibu za watu wawili, wengine nitawajibu kesho. Kwa naombeni sana mnisaidie mkanitangazie hichi kitu.
Familia yako labda imeathirika kutokana na hii.
Imeathirika sana, na niliwaambia wadogo zangu wote kila mmoja amefunga siku 3 kwa ajili yangu. Siku 3. Nimwambia fungeni siku 3.
Kwa nini unahisi
Wanamaliza kufunga siku 3. Napigiwa simu, kuna sehemu nimepata kazi, nikasema alhamdulillah, Mungu yuko pamoja na mimi. Kama nia yake ilikuwa ni kuniharibia, basi hajaniharibia, bali amenitengenezea. Kwa sababu wapo watu ukiwaambia huyu ni Aisha anakataa.
Unahisi umehusishwa na hiyo video chafu, pengine kuna ugomvi na watu ambao hawakutakii mema,
Mwanadamu huwezi kumridhisha kwa kila kitu. Unaweza kuwa unacheka naye kama chizi kaona jalala na bado anakuchukia. Kwa hiyo mimi kwanza sina ugomvi na mtu. Sina. Yaani sina. Sikumbuki siku gani nimekuwa na ugomvi na mtu. Sikumbuki. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikitoka ofisini kwangu nimeenda nyumbani kwangu, iwe nimepata hasara, nimepata faida, najua familia yangu. Ni mtu ambaye sio muongo, sio mnafiki. Huwezi kunikuta tu mimi nimekaa tena na wanawake wenzangu, hey, hey, mimi ile time sina. Kwa hiyo sijui, inawezekana mtu anafanya tu kwa ajili ya yeye kufanya yeye, lakini kwa mimi aliyefungua hiyo account sio mimi, aliyesema sio mimi pia sio mimi. Huyo aliyosema sio mimi, sio mimi. Yeah.
wanakusingizia tu.
Pengine Aisha, baada ya hatua hiyo kutoka ni sheria ya makosa ya mtandao ambayo tunaonekana kwa hili, pengine unachukua hatua gani sasa za kisheria dhidi ya
Sichukue hatua yoyote kwa sababu kuna muda unamwachia Mungu akupiganie. Vita nyingine ni kali sana, haiwezi peke yako. Kwa hata hii vita niliwaambia wadogo zangu wafunge siku 3. Na wakawa wanafunga siku 3, nia na madhumuni ni mkabidhi Mwenyezi Mungu. Aliyeanzisha kwamba huyu ni Isha, basi lipo atakalolikuta, kama sio leo kesho akhera. Ila litamkuta yoyote aliyehusika, sio alotazama, mlotazama Mungu awabariki sana.
Na wewe pia umetizama, lakini
Mimi nilitizama kwa maana tena, yani kwanza alinitizamisha kwa bahati mbaya. Unaona hii hapa, hii hapa, hii hapa ndio, hebu rudisha, ndio hii nasoma mimi. Sasa huyu mbona sio mimi? Mimi mwenye ni mtu tu alikuwa nayo kwenye kuna nini sijui inaitwa Bongo Connection, sijui Insta Connection, sijui kitu gani, sijui I don't know, lakini hivyo nimeonyeshwa.
aliyekuonyesha ni nani? Watu wawili wawili duniani.
Hakuna cha yule dada hajafanana na mimi.
Ile video imetokea siku chache baada ya kugombana na mume wako.
Kwa maana yeye ndo karusha.
Swala yaani maana yake kwamba hapa mtaje kwa nini imetokea siku chache baada ya haya mambo yako.
Nimemuhisi yeye. Okay. Ndio maana nasema mimi ni mtu ambaye kwanza naamini sana katika mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini imetokea hivi baada ya siku chache ni mimi nilivyoachana na yeye. Inawezekana huyo mtu alishaiweka siku nyingi, lakini imekuja kuvuma zaidi baada ya mimi kuwa nimeachana na jamaa. Lakini hainiathiri chochote isipokuwa niliumia kama mwanadamu kwamba unatajwa jina lako, na inawezekana pengine nisingeongea binti yangu angerudi, kwa sababu binti yangu anafunga shule kesho kutwa, anarudi uraiani kwa sababu anasoma boarding. Akirudi uraiani anamiliki simu. Inawezekana alishatumiwa na marafiki zake au kuambiwa chochote, kwa hiyo anaweza akaona, kumbe mamangu ndo mpumbavu kiasi hichi. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kutaka kujitakasa, na ndio maana nawatuma nyinyi mnisaidie kunitakasa, ili hata huyu ambaye atakuwa anakazana kusema kwamba ni Isha, basi watu waseme kwamba huyu sio yeye, kwa vigezo ambavyo nimevitoa.